Karibu sana Airtel Mtipa, tushuhudie mchezo huu wa ligi kuu ya NBC raundi ya 23, Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans. Mambo yatakuwaje? Yao Kouassi analazimisha pembeni, cross katika nafasi ya Okello. Huyu Okello anapenda kujiamulia mambo, huyu ni Starboy kwa mara nyingine tena. Starboy mapema kabisa, tazama hiyo, aliiunga moja kwa moja kwa guu lake la kushoto. Tap in, tap in. We Okello wewe, what a goal, what a hit kwa Starboy Moalin anasema kazi imeisha. Wanarejesha tena umiliki Yanga. Prince Dube anasogea, Starboy Allan Okello akaupitisha Dube Prince, Mudathir Maxi, nafasi ya kuandika bao la pili kwa Young Africans. Ameamua vibaya Maxi Nzengeli, waligongana haraka haraka, iliachwa pasi da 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 da, lakini jaribio la mwisho mpira umepaa juu. Tazama kwa guu la kushoto chiwa nani? Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome, Shadrack Boka unapita, ni offside. Kamatwa kwenye eneo la kuotea Shadrack Boka, maana yake Pacome Zouzoua alichelewesha kupitisha pasi ile. Salmin Hoza ameujaza ndani, anacheza hatari langoni, mpira umepita na kwenda zake nje. Ulijazwa mpira wakaugonga kwa kichwa, lakini mwenyewe haamini. Kayanda, Faraj Mohamed Kayanda anapita na mpira. Idi Kipagwile katika nafasi kupitisha Faraji Kayanda. Kayanda umepitishwa mpira katika njia, Edgar William anaujaza ndani kuna nakata. Oh, wow! Bakari Nondo Mwamnyeto captain amejifunga mwenyewe, ameona kama Dodoma anachelewesha hivi. Cross ya moto kutoka kwa Edgar William inazua kizaza. Mwana Kibuta David aliweka pasi kwa William Edgar akapiga cross. Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye kutaka kuokoa mpira anaharibu mipango ya Young Africans. Mpira unaingia kambani moja kwa moja. Captain Bakari Mwamnyeto, Dodoma Jiji wanasawazisha bao Dodoma Jiji. Sasa kwa kupata bao Prince Dube mautenga pembeni Yao Kouassi na ujaza ndani uko na kwenda nje. Lobulka yeye ndo amekata umeme, amekataa mpira ulijazwa akauchapa kwa kichwa na kwenda nje. Anamwambia hakuna bao hapa. Wameshaianza kona ile inajazwa ndani huko, anakataa Daniel Mgore, anasogea na mpira Yao Kouassi, Yao anafanya uyao wake, mpira unakwenda nje. Taliwana anaondoka, alisogea Yao Kouassi Atola akamaliza na kumaliza tena kwa gula kushoto akapiga, wakawabatiza kwa Agustino Samson Sata. Max Nzengeli, Max kwa Mudathir anapita Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome anakataliwa. Baka Dube Prince, Max Nzengeli, Max anaacha pasi ile, Starboy Okello, nani kamleta huyu? Nani aliyelileta hili balaa ligi kuu ya NBC? Ni Starboy Allan Okello. Nyota yake ilionekana mapema ndani ya KCCA Kasasiro Boys, ikang'arishwa baadaye Vipers akafanya makubwa na kuwa mfungaji bora. Dodoma Jiji wamejitahidi kukaza wakapata na bao, lakini Starboy Allan Okello alimwacha. Alifanya mikimbio ya thamani, mikimbio ya ajabu. Kijana ambaye anapenda kujiamulia mambo mwenyewe.
Akaujaza mpira ndani ya wavu. Ni Starboy Allan Okello, jina lake liliimbwa sana Kampala. Zawadi kwa ajili ya wananchi. Yuko chini Djigui Diarra, tengenezewa Max Nzengeli, lakini hakutumia vema, mambo yakashindikana. Na hii nafasi ambayo Andy Bikoko Lobulka aliucheza kwa kichwa, mlinzi huyu wa maana kweli kweli, Andy Bikoko, nyota ambaye Tanzania klabu iliyomtambulisha ni Tabora United. Na hii nafasi ambayo Andy Bikoko pia alikwenda kucheza mpira kwa kichwa, Pacome Zouzoua akaingia akapiga, lakini Daniel Mgore akakataa. Djigui Diarra Ali Jojo amevua mpaka gloves, hapana shaka mambo hayaendi vizuri kiafya. Hussein Masalanga inabidi achukue nafasi ya Djigui Diarra. Dakika 45 za kwanza zimemalizika. Mwamba huyu hapa Max Nzengeli, nyota ambaye tayari ameshafunga mabao matano na asisti mara nne. Kandanda imeanza. Pacome Zouzoua amepitisha mpira pembeni kwa Allan Okello. Allan Okello, Alan umepita. Zouzoua, Abuya, Mudathir, Mudathir anakamata golikipa. Kwa mara nyingine tena analiweka salama lango la Dodoma Jiji. Alifanya kila kitu Mudathir Abbas. The Prince anaocheza Mudathir haya anakataliwa na Andy Bikoko Lobulka. Mpira ambao alipitishiwa, waligongana vizuri Dube kwa Mudathir kwa Pacome Zouzoua, lakini mpango wa mwisho huu hapa ulishindikana, akakutana nao tena Mudathir Yahya akaenda kuclear. William Edgar anaacha pasi ile, Gadiel Michael anakataliwa, wanaondoka, wanajibu Young Africans. Safari inaendelea, counter attack. Abuya ameutenga pembeni, Starboy Allan Okello katika nafasi, Dube anakwenda nje. Prince Dube, jaribio la kasi wamelitengeneza Young Africans kwa counter attack, akapitishiwa Dube akiwa katika nafasi nzuri, lakini Daniel Mgore akamnyima nafasi. Ilikuwa nafasi kwa Dube Prince kufanya jambo, kuandika bao la, anapitishiwa tena Duke Abuya. Abuya katika nafasi, Zouzoua umekwenda nje na ni offside. Ila Young Africans wamelitengeneza vizuri, lakini Zouzoua alikuwa tayari mbele kwenye eneo la kuotea licha ya kukosa. Amekwenda kucheza mpira, lakini Tafrani amesogea mwamuzi pale. Hawa wameonyesha mchezo sio wa kiungwana, hakuna nafasi ya captain hapo. Kadi ya njano anaonyeshwa Yao Kouassi, anakwenda kumuonesha Mwana Kibuta. Tazama, wote walinyanyua miguu. Yao Atola akenda kumsukuma Mwana Kibuta, akaghadhibika naye akenda akamsukuma, wakasukumana, fair play ikakosekana. Anapita pembeni, Zouzoua ameujaza ndani huku, Abuya jaribu kupiga lakini anakataliwa na Andy Bikoko. Angalia mechi, Max Nzengeli unakwenda nje, anapiga makofi akipongeza. Aliachiwa Max Nzengeli, akatafuta namna ya kuachia pasi, alivyoona kuna mpenyo, amepitishiwa Zouzoua. Pacome Zouzoua, Dube Prince, Dube amewacha mpira ule, Damaro Kamara. Dube akuona mazingira mazuri ya yeye kufanya jambo, kushoot, akaamua kumtengea. Ameujaza mpira mrefu ule, ametafutwa Pedo Pacome Zouzoua katika nafasi, Dube anakataliwa.
Sio kwa ajili yake leo, anamwangalia Daniel Mgore kwa jicho la uchungu. Kwasi yeye na Beno Ngassa anapitishwa tena, Yao Kouassi Attohoula cross, amecheza ndani, Dube, mpira umekwenda nje. Kwasi yeye na Beno Ngassa anapitishwa tena, Yao Kouassi Attohoula cross, amecheza ndani, Dube, mpira umekwenda nje, lakini anaambiwa hakukuwa na madhambi. Alipita Yao Kouassi Attohoula cross ile ikajichonga ikienda kwa Prince Dube, akafanikiwa kupata mpira kwa kichwa. Wanaangalia, dakika zinazidi kukimbia, lakini 2-1 mpaka sasa. Ni umewekwa mpira pembeni, Mwana Kibuta anapitishiwa tena, Gadel Michael ameutenga pembeni, unajazwa ndani kule mpira ule, dakika za magharibi ya roho, Dodoma Jiji wanasawazisha. Hussein Masalanga jicho limemtoka, anashangaa ni nini hiki? Hao ni Dodoma Jiji. Bakari Nondo Mwamnyeto ajua na mlaumu nani, anapeleka lawama kwa Masalanga, lakini Dodoma hao wanacheza mziki. Mwana Kibuta aliijaza, Bakari Nondo Mwamnyeto akaukwepa mpira ule na ndo kampoteza direction moja kwa moja Hussein Masalanga ambaye ni kama alikuwa anaugusa mpira na akauacha. Tazama, Mwana Kibuta all the way from Goma ulipelekwa mpira. Ni goli ambalo utaliangalia utasema ni nini kimetokea. Anarejesha tena kule kule, Yao Kouassi Attohoula, Pacome Zouzoua anaujaza tena ndani huku unachezwa hatari, oh! Umeondoshwa, narejeshwa tena na uchapa kwa kichwa Beno Ngassa. Wanaondoka Dodoma Jiji. Waziri Junior Shentembo, oh! Ataweza kweli? Waziri ataweza? Shentembo! Miracle! Maajabu ndani ya Airtel Mtipa. Ni Dodoma Jiji kutoka Itotomia. Wanasema leo ndo mwisho wa unbeaten run ya Young Africans. Damaro Kamara Minama, Masalanga ametepeta. Ni Waziri Junior Shentembo. Huyu sio king wa CCM Kirumba peke yake, mpaka Airtel Mtipa. Waziri Junior Shentembo super sub. Walisogea wote Yanga, akaenda Yao Kouassi Attohoula akamkosa Waziri Junior Shentembo, akakimbia akakimbia tena, nikauliza ataweza kweli? Akaweza na kuweza tena. Ni bao la tatu kwa Dodoma Jiji, miracle ndani ya Singida. Waziri Junior Shentembo, this is a central zone. Hii ni kanda ya kati. Umejazwa ndani kule mpira ule na ucheza kwa kichwa, Daniel Mgore anaukamata kama doka na ameuzima pale chini. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya Dodoma Jiji katika ligi kuu ya NBC wanapata ushindi mbele ya Young Africans. Full time, Dodoma Jiji 3, Young Africans 2. Mpaka wakati mwingine, bye bye.